Basi nimetamani tukazungumze maneno ya Mungu mafupi tu, lakini ninaamini ya kwamba tukisikiliza kwa makini, Roho Mtakatifu tayari amekwisha kualikwa hapa, atasema na wewe kupitia neno hili ambalo Mungu anasema nasi wote. Haleluya. Fungua kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 5, tutaanza kifungu kile cha 11. Somo ni kumsifu Bwana. Hebu wote sema kumsifu Bwana. Basi labda kabla sijaongea sana, naomba nisome. Nitasoma kwa jina la Yesu. Ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, kwani makuhani wote walikuwapo, walikuwa wamejitakasa, wala hawakuzishikiza zamu zao. Tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Naendelea mstari wa 13, anasema hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti zao pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Sifa ni maalum kwa ajili ya Bwana. Sifa ni maalum kwa ajili ya Bwana. Hebu mgeukie jirani yako mwambie sifa ni maalum kwa ajili ya Bwana. Amina. Kwani yeye ni mkuu sana, anastahili kusifiwa. Yeye anaitwa Mungu wa sifa. Amekaa mahali pa juu patakatifu, ambapo hapo penyewe tu panapaswa kusifiwa, licha sasa ya yeye. Haleluya. Mungu ni mkuu sana. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, na kama tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, sisi wajibu wetu tumewekwa duniani ili tumsifu Mungu na si vinginevyo. Haleluya. Haleluya. Mara nyingi sana watu wanapokuja mbele za Mungu, wanasogea mbele za Mungu, wanachukulia sehemu ya sifa kama kitu cha akiba, yani kitu cha ziada kwenye ibada. Lakini sifa ina sehemu kubwa sana katika ibada. Na sifa ina sehemu kubwa kabisa katika maisha yako. Haleluya. Tukaona wana wa Israeli wakavuka bahari ya Shamu. Baada ya kuvuka Shamu kwa kishindo kikuu, majeshi ya Wamisri na Wamisri wakaanguka, pamoja na mfalme wa Misri akakimbia. Ndipo Miriam akainuka akamwimbia Bwana, na watu wote wakaitika wakamsifu Bwana. Haleluya. Walimsifu kwa nini? Kwa sababu ya matendo yake makuu. Sasa hapa kuna vipengele vingi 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 ambavyo tunaweza kuvitumia kumsifu Mungu. Lakini leo hebu tukizungumza kipengele yamkini kimoja tu, kwamba tunamsifu Mungu kwa sababu ni mwema na fadhili zake ni za milele. Haleluya. Fadhili zake ni za milele. Ingekuwa sio fadhili za Kristo, wewe usingeweza Kuokolewa. Na kama si fadhili za Kristo, leo hii ungekuwa kijiweni unavuta bangi, lakini umekuwa kijana mwema ambaye umewafanya hata watumishi wa Mungu hapa hawajalala, wanashughulika kwa ajili yako. Mungu wetu ni mwema sana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Wana wa Israeli walitambua nafasi yao katika nyumba ya Mungu. Vipo vyombo Mungu ameviweka maalum kwa ajili ya kumsifu, lakini Biblia inasema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Lakini vile vyombo vilivyowekwa maalum kwa ajili ya kumsifu Mungu vinaongoza vile vingine vyenye pumzi ili viweze kumsifu Mungu na kufikia utimilifu. Haleluya! Tukija katika nyumba ya Mungu siku yoyote, ukienda nyumbani kwa Bwana, kama uwepo wa Mungu hauko ndani ya nyumba ya Baba, basi umeenda tu na utarudi tu. Lakini utakapofika katika nyumba ya Bwana, uwepo wa Mungu ukawepo, ndipo akasema, nimepachagua mahali hapa ili mimi nishuke na kusema na watu wangu. Sasa Mungu anashuka kwa namna gani? Anashuka kwa sifa za kinywa chako, na moyo wako ujae nini? Sifa. Mara nyingi sana tumeshindwa kumsifu Mungu kwa sababu katika mioyo yetu tumejaza mambo yetu, katika akili zetu tumejaza taratibu zetu na tabia zetu ambazo ziko kinyume na Mungu. Kwa sababu amesemaje? Mawazo yangu si mawazo yenu. Na kwa sababu mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo yetu, ndio maana mara nyingi tunapoingia kwenye sifa hatufikii pale panapotakiwa. Wakamsifu Mungu wana wa Asafu pamoja na wale wengine wana wa Lawi waimbaji. Walipomsifu Mungu ndipo uwepo wa Mungu ukashuka. Biblia inasema wingu likashuka katika nyumba ya Mungu. Hivi ndugu yangu, wingu likishashuka, nini ambacho hakitatengenezeka? Haleluya! Waimbaji wakamsifu Mungu, lakini hawakumsifu Mungu hivi hivi. Biblia inasema hali wamevaa kitani safi. Wamevaa nini? Kitani safi. Yaani maana yake wamevaa utakatifu. Hatuwezi kumsifu Mungu kama utakatifu haumo ndani yetu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakai mahali pachafu. Amesema yeye ni mtakatifu na anakaa mahali patakatifu. Ikiwa mioyo yetu ni safi, basi tuna haki na sababu za kumsifu Mungu na sifa zetu zinapokelewa na kupata kibali mbele za Mungu. Haleluya. Haleluya. Mungu ni mwema sana. Haleluya. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Kuna wakati mwingine watu wanaona kama kuna watu yani wanakuwa ameokoka sana mpaka anaona yani watu wanapomsifu Mungu wakirukaruka, wakicheza cheza, wakipiga vigelegele na nini, anaona hao wanamtenda Mungu dhambi kwa sababu kwa nini wanarukaruka hivi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Hapo ilikuwa nisiseme Bwana Yesu asifiwe, nitakiwa niseme Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ndio, sisi tunahitaji msaada kwamba tujue nafasi zetu. Mungu ni wa kusifiwa mpendwa. Wewe ambaye bado hujajua ni kazi gani unatakiwa kufanya kwenye wakati wa sifa au kwenye sehemu ya sifa, jipange. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tuone tunamsifu Mungu kwa sababu tu sisi ni watakatifu, si ndio? Kwa sababu tunapaswa kuwa tusifu tukiwa watakatifu. Hebu tuone. Glory njoo. Mordekai. Mpata sauti ya kwanza, Mordekai ya pili. Nataka sauti ya tatu ambaye anajiamini aje.
Bass. Hakuna anayejiamini kwa bass. Na hapo. Sasa nataka mta create wenyewe. Lakini mnaomba mfuate tuni ninayowapa. Very sorry kwa hilo. Maana tuni zenu wakati mwingine zinanishinda. Safi sana. Peni mic. Tena hiyo ni nzuri. Pia mtaimba kwenye chorus, sawa? Naomba watu wa vyombo twende. Tunakwenda kwa ustadi. Yuko wapi yule drama? Ah, umepotea. Nataka kutoa mfano tu kidogo ili tuweze kujua nini, yani nataka kutengeneza wazo kwamba ni kitu gani ninachoongea, sawa eh? Muda mwingi nilipotea, muda mwingi nilipotea,
Siku zote, e Bwana. Sante Bwana, sante Bwana kwa Kalvari, umeniokoa, umenikomboa Bwana kupitia damu yako Yesu. Baba, ninakushukuru, ninasema asante. Raposheka rapa papa. Oh Baba, ninakutukuza, ninakushangilia sana. Asante Bwana kwa neno lako ambalo Bwana tumelisikia. Bwana, kupitia neno lako tumejengwa, tumeimarishwa. Baba, tusaidie, tukuimbie kwa uzuri wa utakatifu, tukuimbie kwa ustadi. E Bwana, fadhili zako ni za milele, wema wako.